Hayo maneno ambayo wanawatuhumu Mashia sivyo, bali ni mambo ambayo yana dalili zake, yati kwamba wanaosema ya kwamba Mashia yani Imam Mahdi wamechukua kutokana na fikra za Kiyahudi, kwa sababu ya Mayahudi watu wana imani ya kwamba kuna mtu atakuja na kwa hivyo sisi tukakopi, au ya kwamba walikuwa Mashia wanadhulumiwa sana baada ya Mtume, kwa hivyo wakajituliza kusema ya kwamba kuna mtu atakuja kuwaokoa au kubadilisha ulimwengu. La, kikweli ni kwamba haya ni maneno ambayo yako. Tukirudi katika masala ya itikadi ya Imam Mahdi, sio itikadi ya Kishia tu, sio itikadi ya Kiyahudi tu, bali ni itikadi ya dini zote. Wote ukirudi kuenda kwa Wahindi utakuta katika itikadi yao ya kwamba kuna mtu mtukufu atakayekuja siku za mwisho na atalete mabadiliko. Ni jambo ambalo lilitajwa, lilitabiriwa na mitume wa tangu, na ni jambo ambalo itikadi zote zinakubali. Wahindi, Wakristo, wa nini, Waislamu, Mashia, Masuni na nani wengine wote, ukiangalia wote wanaitakidi. Kwa hivyo si jambo la kopi ati kwamba tunachukua kutoka kwa huyu. Kama ni hivyo, si sisi pekee yetu, kama ni kukopi, yani asili ilikuwa ni Mayahudi, ndio wengine wote wamechukua kutoka Wayahudi, na hali ya kuwa kuna wengine walikuweko hata kabla ya Mayahudi ha? Au walikuwa katika hizo zama pia, lakini wote wanaamini hivyo. Ilivyo ni kwamba ni jambo ambalo limetajwa na limetajwa kwenye vitabu na limenukuliwa kutoka vitabu vingi. Kwa hivyo si jambo la kutengeza tu, ni jambo, si jambo la kutengeza, bali ni jambo la lililo la haki na la hakika na litakuja. Na hata tukirudi kwenye nini, hata akili yenyewe ina hukumu ya kwamba tukirudi kwenye uadilifu, yani tunaamini ya kwamba Mwenyezi Mungu ni mwadilifu. Yani hata tukikosa kuangalia kwenye vitabu, Mwenyezi Mungu ni mwadilifu. Inawezekana Mwenyezi Mungu awe atawaacha waovu wawe watatawala miaka hiyo yote ambayo tumeona. Miaka mingapi waovu wametawala, wanadhulumu watu, yani mpaka leo, na hakuna wakati watu wema wameweza kutawala ulimwengu. Labda kama wamepata kutawala ni kasehemu kadogo kwa muda mfupi. Sasa Mwenyezi Mungu kweli ni mwadilifu ikiwa ataacha utawala wa maovu wa waovu uwe utaishi miaka na miaka. Saizi tuko mwaka wa 2000 na ngapi na 24, miaka hiyo yote, na urudi kabla ya kuanza hii system ya Kikristo AD, kabla yake kulikuwa na miaka ingine pia wamekuwa kitawala akina Firaun, akina nani. Sasa hakuna siku ile hata wa mitume watatawala, mitume wake wao wataweka watu katika maisha mazuri, itakuwa Mwenyezi Mungu hajafanya uadilifu. Kwa hivyo lazima ifike wakati ambao mambo yabadilike, waovu sasa washindwe na kuwe na maisha mazuri tofauti na yale, yani waadilifu na uadilifu uwe utatawala. Akili yenyewe inahukumu hivyo. Ikiwa kweli Mwenyezi Mungu ni mwadilifu, lazima jambo kama hili liwepo. Ama jambo pia la kusema ya kwamba je, mtume pia aliilete au ni mambo tu amepata kutoka kwa Mwenyezi Mungu au ni jambo tu limetokezea ya kwamba kuna maimamu 12? La, hili ni jambo mtume alitaja, alizungumza, hadithi ziko kwenye madhehebu yote zimetaja ya kwamba kutakuwa na watu viongozi maimamu 12, na mmoja baada ya mwingine ndio atakuwa akija, na wa mwisho ndio atakuwa mwisho wake akija, na ndio siku za mwisho zitakuwa zimekaribia. Sasa si maneno yake mwenyewe, bali ni maneno ametoa kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Bali hata tukiangalia hii ya kuwa kuna maimamu, ili si jambo la mtume tu peke yake. Mitume wote walikuwa na maimamu, walikuwa na mawasi, walikuwa na successors ambao Walikuwa nao. Kwa hivyo hili si jambo la kujitungia, na mashia hawajajitungia, ni kitu ambacho kiko, ukirudi kwenye madhehebu mengine yapo, ila tu ndio maovu, waovu ndio wamekuja kubadilisha uhakika wa mambo. Sasa na utakuta ndio kwenye riwaya na vitabu vya Kisuni kwa mfano, idadi ya maimamu 12 ipo na lakini sasa wanapokuja katika utawala uliotawala unakuta idadi inakuwa ni tofauti, kwa sababu waliochukua sio wale ambao walikuwa wametajwa katika nini na Mtume viongozi, bali ni wengine ambao ndio makhalifa. Mara tunakuta idadi ni kubwa zaidi. Sasa huwa wanajaribu wakihesabu, wanasema ni kutoka huku mpaka, yani ni khalifa wa kwanza, wa pili, wa tatu, wa nne. Unakuta wanakubaliana hao mpaka wanne, watano, wanakubaliana hawa ni sawa. Ama hao wengine walikuwa waovu kiasi kwamba utakuta hawawezi kuingia katika ile idadi. Kwa hivyo idadi inaharibika, haiwezi kuwa 12, inakuwa ni chini. Na wakianza inabidi kama ni kuweka, wanaanza kuruka, wanasema na fulani na fulani. Kwa hivyo hii hao wengine wametolewa kwa nini katika idadi? Unaona? Kwa hivyo hili ni jambo ambalo Mtume amesema na lipo kwenye vitabu vyote vya Kishia na vya Kisuni. Naam. Swali la mwisho. Wa alaikum salam wa rahmatullahi.